Tarehe 25 tukakwenda siku ya tarehe 26, 27, 28 na sasa tupo katika siku ya 29 mwezi Desemba, kumaanisha kwamba bado kuna pilka pilka, mbwembwe, hanja, madoido ya aina mbalimbali. Bado watu wanang'wafua mnofu kuhusiana na Krismasi, unakula mapochopocho bila shaka. Nafurahi sana kwako kwa kukubali kujiunga na sisi. Ningali nimeshikilia kofia yangu kumaanisha hata mimi hisia bado ni ile ya Krismasi. Asante sana kwako mtazamaji kwa kutuenzi, hata ingawa unaendelea kung'wafua mnofu. Kumbuka kwamba ndio upate mnofu wako, yule mkulima alijizatiti kwenda shambani ili nawe upate kile ambacho unakila mezani. Raha iliyoje! Leo nakupa nafasi tena, ni kama mwendelezo wa tarehe 22 ambapo tuliangazia masuala ya maua. Sasa tunakwenda sokoni, tunatafuta mbinu mbadala ya namna ya kupanga maua wakati unatayarisha harusi yako, unakwenda kusherehekea mtu ambaye labda yupo mgonjwa hospitalini, na vile vile unakwenda kwa yule mtu ambaye ni mpenzi wako. Utatayarisha namna gani maua yako kwa ajili ya soko ambalo linakusubiri wewe? Bila shaka ninaye bingwa moja ambaye nimemkuta katika soko la Masai Market hapa jijini Nairobi. Anajua sana hili, atatuelekeza, atatufunza, na kwako ni kushikilia kalamu yako, karatasi, andika, tekeleza. Baadaye itakuwa ni dakika takriban 60, uchambuzi makala mbalimbali kuhusiana na kilimo taifa la Kenya. Na raha sana ushikilie kalamu yako hadi kule mwisho, usiwaachilie mbali. Kisimbuzi chako kisalie runinga ya Citizen kidubashi pale pale, kwa sababu hapa utasoma kweli kweli. Kipindi hiki na Shirafu ni kidedea kweli kweli. Jina langu ni Emmanuel Terer, karibu tazama makala yafuatayo. Angalia namna maua hayo yanapendeza kweli kweli, upangaji wake ni wa hali ya juu. Je, upangaji huu umefanyweje na mbona wanapanga hivi? Kuna sherehe wapi? Na utaelewa namna gani hayo mambo yanafanyweje? Umekwenda harusini ukaona maua, uko matengano ukaona maua, na vile vile kanisani unaona maua. Je, maua hayo yanapangwaje? Andamana nami Emmanuel Terer hadi tamati, tufike tamati upate kusoma kabisa. Shikilia kalamu yako, karatasi, andika, tekeleza baadaye. Hapa ni darasani, utasoma nasi na utasoma sana, kwa sababu wewe ni tajika siku zinazokuja. Twende kazi upate kusoma zaidi.
Karibuni. Hapa ni City Market na kwa majina mimi ni Samuel Okanga na mimi ni mtengenezaji wa maua. Nimekuwa kwa hii kazi kwa miaka sasa 7.
Okay. Pongezi sana kwa kazi ambayo unaifanya. Naomba sana unieleze kile ambacho tutakifanya na wewe na ni mbinu aina gani ambayo tunatumia kupanga maua.
Sawa kabisa. Hapa hivi tutajifunza mambo mengi kuhusu maua, mbinu tofauti za kutengeneza maua. Kwanza tuko na ile ambayo tutafanya saizi ni mbinu mbili. Ya kwanza inaitwa pedestal. Hizi sana sana huwa zinatumika katika madhabahu kanisani. Ukienda kanisani pale mbele huwa unapata maua zimewekwa. Hiyo ni mbinu moja, zinaitwa pedestal arrangements. Then mbinu ya pili tutajifunza kuhusu centerpieces. Hizi mara mingi huwa either ni oval, hilo ni umbo la yai, ama round kwa maana ya circle.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. Twende basi kazi kwako sasa, unifunze namna tutaanza ile hiyo umesema pedestal ya kwanza ya kuweka madhabahu mara nyingi. Anza mara moja bila wasiwasi. Tunahitaji nini na nini wakati tunafanya hii kazi?
Sawa, katika utengenezaji wa pedestal, kitu cha kwanza huwa tunahitaji zinaitwa bud leaves. Hizi zinasimamishwa pale nyuma kuipatia ile shape.
Okay.
Na bud leaf ni kama hii hapa. Hii sasa ndio inapeana ule muundo ambao unataka kupata wa pedestal. Hiki chombo kinaitwa pot ambacho sasa tutaekelea oasis. Oasis ni hii bidhaa ya green, ni specially kwa kutengeneza maua, inaitwa oasis ama floral form. Then tatu tunahitaji waya. Hii sengenge inatumika kushikilia ili oasis isifanye nini, isivunjike. Kisha kawaida kila mtu ana tools zake za kazi. Hapa hivi tuna kisu, ndio nitatumia kufanya nini, Nikitengeza maua ya kukata na vile vile.
Okay. Sasa tuendelee sasa tuone kitu.
Kwa utengenezaji wa pedestrian nimewaeleza kwamba tunahitaji bud leaf. Mimi nitatumia tatu
Okay.
kupata umbo lenyewe.
So lazima uchonge, naona unachonga kabisa.
Lazima uchonge na unachonga ili iwe sharp ndio iweze kuingia wapi kwa hiyo oasis bila kutatiza.
Okay. Sawa sawa.
Haya, aina nyingine ya maua ambayo nitahitaji inaitwa gladiolus.
Umuhimu wa gladiolus.
Gladiola inapeana tu ile beauty. Inapeana tu urembo wa maua. Unajua ukiweka inatokea ikiwa juu, inaonekana ikiwa ndefu vizuri. Kisha ni kitu ambacho huwa kinafunguka, ni maua ambayo inafunguka wakati unaendelea. Unaona saa hizi kuna sehemu za green green huku juu, lakini hii ni sehemu ambayo itafunguka iwe white venye hii hapa hivi iko.
Oh. Sawa. Sasa hayo maua yanapatikana wapi kwa mtu ambaye anakutazama?
Kwa mtu ambaye ananitazama, maua yako sehemu tofauti tofauti. Kuna yale ambayo yanatoka Limuru, kuna yale ambayo yanatoka Naivasha, Nakuru, Nanyuki, ni sehemu tofauti tofauti saizi.
Okay.
Mashamba ni mengi, kwa hivyo tunang'ang'ana kuhakikisha kwamba kila kitu kipo katika soko na tunakitumia vizuri.
Sasa baada ya gladiola sasa.
Baada ya gladiola tutatumia aina nyingine ya maua inaitwa chrysanthemums, kwa ufupi huwa tunaita mams.
Mbona jina hilo bwana?
Sasa unajua ukiambia mteja chrysanthemums anatatizika kufanya nini kutamka. Sasa badala ya kumtatiza na maneno magumu magumu namwambia tu mams.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. So chrysanthemums kazi yake ni nini?
Chrysanthemums ni sehemu ya maua ambayo huwa inatumika sana sana kama fillers, kujazilia.
Okay.
Unaona? Ili na pia ni kitu ambayo ni beautiful sana ukicompare, alafu ina long stay, inakaa kwa muda mrefu ukicompare na the usual roses.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. So unapanga ngapi sasa wakati unapanga hapo? Je, kuna idadi ambayo unahitajika? Kwa sababu naona hii ni tatu.
Kabisa. Inalingana, kitu cha kwanza huwa inalingana na bei ambayo umeelewana na mteja. Ita determine ni kiasi gani utatumia. Kwa hivyo kama mimi sasa hapa hivi nitatumia bunch mzima ambayo ina stem 10.
Okay. Sawa sawa. So kila ile ambayo unanunua wakati unakwenda kuchukua ni wakati client ameagiza, so unajua unaenda kuchukua idadi gani.
Kabisa. Client akiagiza, unajua una order ya client, anahitaji maua aina fulani. Sasa wewe mwenyewe ndio utajua ni idadi gani utachukua ili itoshe ile order yako.
Sawa sawa. So mara nyingi naona, angalia rangi ya maua ambayo unatumia sana sana ni white. Ni kipi ambacho kinakusukuma utumie white?
White ni msukumo wa customer. Kwa mfano sasa mimi hizi zangu ni maua za kanisa. Customer ambaye alinipa hii order aliinsist ya kwamba angependa kanisa yake iwe inatumia white plain.
Okay.
Alafu mara mingi ni maua za white peke yake huwa tunatumia kwa hiyo order ya huu customer.
Okay. Sawa sawa. So tumemaliza mam, tunaingia gani sasa?
Hizi ni za kurembesha tu hapa chini, zinaitwa philodendron.
Okay. Oh, okay. Naona unazipitia.
Hizi zinaingia sehemu ya chini kabisa, zipeane laini ya hapa chini.
Oh.
Hapa juu tumepeana bud leaf, kwa hivyo huku hivi tunapeana philodendron, kupeana umbo lake hapa chini na ule urembo hapa chini.
Okay.
Maanake unajua mtu akiwa amekaa chini hastahili kuona hii pot.
Oh, okay.
Sasa ndio sababu tunaweka ili feature.
Okay. Sawa sawa. Mimi napenda darasa lako kabisa, ni zuri kwa mtu ambaye anakufuatilia nyumbani na labda atajiuliza hayo maua yote ni kipi ambacho kilikusukuma ukaamua kwamba utakuwa unapanga maua?
Mara ya kwanza sikuwa na msukumo kwa kazi ya maua, lakini ni kitu ambacho kimekuja sababu circumstances saa zingine zinafanya unakuwa na ideas tofauti.
Okay.
Mimi ni mwalimu, nimefanya kazi ya ualimu, naam.
Oh, mwalimu? Okay.
Lakini sasa sababu unatafuta, unajaribu kuona ni wapi utaingia, nikajipata kwa maua na passion yangu ikagrow.
Okay.
Kwa hivyo kutoka pale sasa mimi nimependa kufanya kazi ya maua. Hii ndio inaniweka Nairobi, kila kitu chenye ninafanya Ni kutoka kwa hii maua.
Good stuff. Kwa sababu wewe ni mwalimu, tuendelee na masomo sasa. Baada ya kupanga hii ya chini tunakwenda wapi?
Baada ya kupanga hiyo ya chini kuna kutumia roses. Hizi sasa ndizo roses. Hizi tutatumia bunch mbili.
Okay. Hii kuna jina ya rose, nasikia kuna aina nyingi sana ya roses.
Roses ni aina moja ya maua, lakini sasa color ndio tofauti.
Oh, color. Oh, okay.
Color ndio tofauti. Kama sasa hapa kwangu, kulingana na oda yangu nimekuwa instructed ya kwamba nitumie rose za white. Kwa hivyo leo tutatumia tu white, lakini kuna colors zingine, kuna orange, orange iko pale hivyo, kuna hot pink pale hivyo, kuna red hapa. Color ni mingi, kwa hivyo inalingana na oda ambayo umepewa.
Okay. Naona wakati unachomoa kuna matawi ambayo unayaondoa kwa kila rose.
Aha, hizi tunaziita petals. Manake mara mingi huwa tunatumia local flowers.
Okay.
Tunatoa hii sehemu ya juu kwa sababu ni yenye imeharibika.
Okay.
Sasa tunatoa uchafu kwa zile sehemu za juu ili tubaki na sehemu ambayo ni safi.
Ni safi. Na huku naona matawi pia unachomoa.
Matawi kuna ile tunabakisha, lakini hapa chini tunatoa, manake ukiweka ikiwa matawi mingi itazuia kule kudunga, wakati unadunga itazuia kufanya nini, the next stem kuingia ikiwa vizuri.
Okay. Panga panga hii naona roses ni nyingi na kila moja iko na height tofauti tofauti. Angalia hii ni refu, hii ni fupi. Utajuaje kwamba ni wakati wa kuweka hizo sizes?
Sizes inalingana, manake ukiwa hapa juu itahitaji maua ndefu, kwa hivyo utakata ikiwa ndefu. Na jinsi unavyozidi kuteremka ndio unapunguza urefu wa maua.
Height. Okay.
Naam.
Sawa sawa. Hiyo ni kala tofauti Sam, si white kama hii.
Naam, hizi ni kala tofauti. Hii tunaita lime green kwa maua, manake si nyeupe na si green tena, lakini tunaita lime green.
Okay. Na si green tena. Okay.
Naam.
Wewe master, unajua hizi skills kwa wanaume kidogo ya rangi ngumu bwana. Wewe ulianzia wapi ndio ukamaster rangi kala sana?
Toka nikiwa mdogo nilikuwa napenda art, sanaa.
Okay.
Kwa hivyo kwa uchoraji nilianzia uchoraji shuleni. Kwa hivyo ukiwa mchoraji lazima uwe unajua rangi.
So talent yako ni uchoraji, maua na ualimu pia.
Basi.
Lakini meanwhile tuzungumzie kati ya maua hayo yote, umuhimu wa lime green ni gani? Umesema ya white tayari, lakini umuhimu wake ni upi?
Umuhimu wake ni kupatia ile touch, the feeling touch, ukiangalia unapendezwa nayo. Naam.
Sawa sawa. So hapa utapanga ngapi, ama je, kuna idadi kamili ambayo unaitumia kupanga maua ya lime green?
Hapa nitatumia bunch moja ambayo ni equivalent na 20 stems, manake bunch huwa tunazipanga zikiwa 20 stems.
Okay.
Kwa hivyo nitatumia zikiwa 20 stems. Naam.
Sawa sawa. Mtazamaji, asante sana kwa kutufuatilia na kutupenda pia. Kipindi hiki kimekufunza mengi, na baada ya kusafiri kule shambani tukatua sokoni, na bila wasiwasi, huyu bingwa anafahamu kazi yake. Umeona tukikata, tukijaribu kupanga maua na kuona namna maua yetu yanapendeza kutokana na rangi mbalimbali. Hata umesikiliza matamshi na vilevile majina mbalimbali ya maua yakishafika sokoni kutoka shambani kule, na ni raha sana kila wakati mimi nikija kusimama hapa kukuletea makala hayo yanayohusiana na kipindi cha Kenya's Gold na ukulima kwa ujumla. Wanajua kwamba kuna mtu ambaye maisha yake yatabadilika. Iwapo wewe ni mwanafunzi ambaye unatarajia siku moja kujifunza namna ya kupanga, kukata na vilevile kuuza maua, hapa na mimi umesoma sana. Na kwa sasa tunakwenda mapumzikoni, tukirejea tunaingia katika awamu nyingine ambayo nitakufahamisha bila shaka. Usikwende popote, salia na sisi, tunakuenzi wewe, tunakupenda sana mtazamaji, ambaye baadaye najua utakwenda kutekeleza ukulima wako, upate hela wapi? Hela mfukoni. Hiki ni kipindi cha Kenya's Gold. Twende mapumzikoni.
Mnadhani hamuonekani? Leo tumewashika red handed. Pangeni line ya OB, mark shot haraka haraka. Hii kesi imefungwa.
Reclaim your home. Raid strikes like lightning. Kills dudus dead. Available in stores countrywide.
Na ufunzaji wa kilimo. Tunazuru kote kote kwa kuletea makala ambayo yanahusiana na kilimo. Kwako ni kupata kusoma na baadaye utekeleze. Ndiposa nasema hivi kila siku, kalamu, karatasi, andika, tekeleza baadaye. Kule kwetu wanasema kitu kimoja, ukimpatia mbwa nyama mdomoni ukwende umnyang'anye, unaharibu utumbo wake. Na namaanisha hivi, katika awamu ya kwanza tumekuonyesha tu, sasa tunakwenda katika awamu ya pili, tuzame kabisa hadi ndani tupate kujua namna ya kuendeleza upangaji wa maua kulingana na soko ambayo wewe unahitaji kulenga, na baadaye wewe uuze. Unauza shilingi ngapi? Tutafahamu hiyo pia kuhusiana na masuala hayo yote. Basi tutazame makala ambayo tumekuandalia siku ya leo kutoka katika soko la Maasai Market hapa jijini Nairobi. Naona kuna uwepesi fulani unatumia, lakini mtu kama mimi mgeni nikija, kuna miiba, unachunga namna gani ndio usidungwe na miiba?
Kila kazi na changamoto zake. Lakini ukiwa mgeni kwa kazi utaona sasa kama vile ambavyo unasema kuhusu miba, utapata kwamba miba inakudunga nini kila wakati unaangalia mkono, lakini kadri unavyoendelea unazoea, na kuna venye pia ukishika sasa hauwezi shika kiholela, unaona, utajua ni wapi unashika. Kwa mfano sasa ukiwa na
Nionyeshe namna tunashika.
ukiwa mgeni mara mingi huwa tunasema ushike sehemu ya chini, manake sehemu ya juu ndio huwa ina miba mingi.
Okay, so sehemu ya chini ni hapa.
Unashika sehemu ya chini kabisa, kisha unaigeuza hivi.
Okay.
Sasa hizi miba utatoa kwa kutumia kisu chako, sawa?
Ukipanda juu. Okay.
Unapandisha kisu chako juu, kisha unakata ile ule urefu ambao unataka.
Yenye unahitaji.
Naam. Kisha ndio una
Sawa. Nisaidie nijaribu moja pia nione kama ndaweza. So unashikilia, lakini kisu chako very sharp man.
Yeah. Hivyo hivyo, naam.
Okay.
Naam. Vizuri kabisa.
Then sasa height ambayo nahitaji ni gani sasa?
Inalingana ni wapi unataka kuiweka.
So wakati nataka kuweka hapa
Sasa hiyo height ni
nita
na hapana, songesha juu.
okay, hapa hapa sawa.
Aha, hapo, naam. Na usiweke kwa mkono kabisa, unaishikia mbali.
So unaona?
Unaona hivi, shika hivi. Alafu hiki kisu unakishika hivi. Unaona?
Okay. Sawa, acha nijaribu.
Naam, kabisa. Kisha umejaribu, umefanya kazi nzuri.
Nimejaribu eh?
Kisha naam.
Unadunga. Acha nijaribu nione hiyo size. Lakini yangu
Na sasa wakati unadunga, uhakikisha kwamba isilalie the next flower.
maua mwingine. Okay.
Unaweka katikati kabisa mahali penye kuna nafasi.
Okay, acha tujaribu tena. So cause hapo sawa.
Yako imekaribiana na hii sana.
Inaenda. Oh, okay. So mpaka niinue.
Inua. Naam, hivyo. Kabisa.
Hapo sawa.
Umeona? Hapo sawa kabisa.
Ah, good, wewe ni mwalimu mzuri. So baada ya hapo sasa tumeweka hii lime green, ni maua yepi ambayo yanafuata tena?
Maua ambayo yanafuatwa tunaita Agapanthus, pia ni nyeupe, ambao ndio hizi hapa.
Agapanthus. Okay. Takushikie. Umuhimu wa Agapanthus.
Pia bado zina act kama fillers, maana yake ni za kujazilia pale ndani, sehemu ya ndani.
Okay. Okay.
Naam.
Sawa sawa. So wewe unatoa wapi? Umesema Agapanthus.
Agapanthus hizi mara mingi zinapatikana hapa Limuru, sehemu ya baridi sana. Kwa hivyo hapo ndio mahali penye zinakuzwa. Naam.
So hii tunahitaji kwa sababu kwa mkulima ambaye anakutazama ajue kwamba Agapanthus tunapanda katika sehemu iliyo baridi. Ni kwa nini?
Kila kitu kinakuzwa kulingana na ile environment. Kwa hivyo sasa Agapanthus ni mmea ambao unahitaji maji mengi na baridi, haihitaji jua, maana ikikuwa subjected kwa jua inakauka.
Oh, okay. Sasa naona kuna style fulani umeweka hapa, ukaja hapa na ukaja hapa.
Naam. Hii pia bado inapeana ule urembo.
Oh, okay.
Unaiweka at strategic points. Naam.
Sasa na tayari ni Agapanthus ni tano pekee.
Agapanthus nitaweka zikiwa 6.
Bwana, huu wote ambao unaufanya unahitaji utaalamu. Angalia wa Agapanthus 1 2 3 4 5 6.
Naam.
Kwa mtu ambaye anakutazama, ni kwa nini tunahitaji kuwepo na exact numbers kwa vitu ambavyo unafanya hasa katika maua?
Exact numbers ni muhimu sababu wakati unaweka Ukitazama vizuri kuna ile pattern ambayo imecreate. Sijaiweka, maanake unaweza amua uiweke sehemu moja, hiyo huwa tunaita grouping, lakini kwa hii yangu nimeiskata ionekane ni kana kwamba iko kila mahali katika ua langu.
Okay. Okay.
Naam.
Na pia je, inachangiwa na bei wakati unapanga?
Naam, bei ni determinant factor kwa sababu kuna yule ambaye amelipa tuseme half ya mwenzake. Kwa hivyo ule wa bei ya juu tutatumia labda kitu kama agafantas 10 na yule mwingine wa half price tutatumia agafantas 5. Kwa hivyo idadi ya maua inategemea sana sana na zile hela ambazo mteja ametoa.
Inategemea hela. Okay.
Naam.
Sawa sawa. Baada ya hapo kuna
Baada ya hapa hivi kuna upya ni mmea ambao bado unakuzwa sehemu za baridi,
jina lake
Astromeria.
Astromeria.
Naam.
Okay, nikusaidie tena kushikie. So umuhimu wa Astromeria wakati unapanga maua ni upi?
Umuhimu wa Astromeria ni kujaza zile sehemu ambazo zimebaki zikiwa na nafasi. Main purpose ya kuweka Astromeria ni kujaza hivi kwamba upate kwamba huwezi ukaona ile oasis pale ndani.
Oh, okay. Oh, ile mattress.
Naam, tunaificha kabisa. Naam, ile oasis, ile floral form tunaificha kabisa isije ikaonekana.
Okay.
Naam.
Okay. So kwa mtu ambaye pia anajua na kutazama anajiuliza kitu kimoja, baadaye wakati wewe umekamilisha kupanga maua yako, je, kuna sehemu rasmi ambayo unahifadhi maua hayo ndio yasikauke?
Naam, kitu cha kwanza ni kwamba sehemu rasmi ambayo huwa tunahifadhi maua haya yetu, maanake sasa hatuna refrigeration facilities, huwa tunaiweka sehemu ya baridi ambayo haifikiwi na jua ili asifanye nini, ili asikauke. Sasa kile ambacho tunatumia ni maji, tunaweka katika maji baridi safi, basi maua yatakuwa sawa.
Okay.
Naam.
Sawa sawa. Baada ya hapo naona unaendelea kuongeza maua yako, ni gani ambayo tunalifuatilia sasa?
Ua lingine ambalo tunalifuatilia bado ni greenery, inaitwa green bottle brush.
Green?
Bottle brush.
Okay. Okay.
Naam, ndio hii hapa hivi. Hii ni green bottle brush. Tutaitumia tu kidogo.
Okay.
Hii ni kuongeza tu pia ule urembo, manake utengenezaji wa maua ni sanaa. Kwa hivyo unaangalia ni wapi ambapo maua itakaa vizuri, ilete ule mvuto, manake mahali inaenda kukaa itaonekana na watu wengi. Ule mvuto ndio utakupa order next. Manake akiona atasema ha, ule jamaa ambaye alitengeza ile yako na mhitaji huyo huyo.
Okay.
Naam.
Sawa sawa. So kwa yule ambaye pia bado narudia kusema kwamba mtu lazima akutazame na anapendezwa na kazi ambayo unaifanya, ndo to maintain ile standard ambayo wewe mwenyewe umeiweka, unafanya nini ndo usikwende chini? Kwa sababu tayari najua kuna kiwango fulani umeweka.
Kuna innovations. Unajaribu kuja kuwa na ideas mpya, labda kuvumbua style nyingine tofauti. Naam, katika utengenezaji wa maua hivi kwamba uhakikishe bado kwa market uko na ule usemi.
Je, Okay. We training yako ambayo unaendelea kufanya, wewe unaenda wapi ndio ujifunze zaidi kiwango hiki cha kutengeneza maua?
Mara mingi siku hizi tunategemea mitandao. Wakati unaenda una Google unaangalia nini mpya imetokea nini, ama kule kuenda kwa events mara mingi, manake huwa tunatembea sehemu tofauti tofauti. Unapata leo uko Homa Bay, Kisumu, Mombasa, kule ambako umeitwa kazi utapatana na watu wengi tofauti.
Okay.
Naam, sasa pale hivyo unajifunza mengi, manake sanaa ni kitu ambacho kila siku kinakuwa.
Okay.
Ukiwa na hii idea leo haimaanishi utabaki na hiyo idea mpaka mwisho.
Okay.
Bado tutaendelea kusoma kutoka kwa wengine ambao labda walitutangulia ama wamekuja na wamevumbua design nyingine tofauti.
Design fiti. Okay.
Naam.
Wakati unaendelea kunionyesha, tuko sawa sasa ama bado tumemaliza eh?
Tuko sawa. Bado kuweka fila ya mwisho ambayo inaitwa gypsophila ambayo ni white pia.
Oh, gypsophila. Okay. So wakati unaweka hiyo gypsophila, niambie umuhimu wake, kisha vile vile zile events ambazo wewe mwenyewe una target wakati unapanga maua ni zipi?
Gypsophila ni muhimu sababu ule muundo wake inakaa kama pamba.
Nyeupe lakini ndogo ndogo. Kwa hivyo kuna ule mvuto ambao huwa gypsophila inaongeza katika maua. Kwa hivyo ndio sababu watu tunapenda kuitumia. Naam.
Sasa events ambazo unazienda wewe mwenyewe ni zipi? Kwa sababu kuna mtu anakusikiliza ajue kwamba atakualika kwa gani na gani.
Events ni tofauti tofauti. Kuna birthdays, huwa tunafanya birthdays, kuna harusi, tunafanya weddings sehemu tofauti tofauti. Kisha kuna sherehe ambayo wengi huwa hawaipendi lakini ni lazima. Kuna sherehe za matanga pia huwa tunaenda tunatengeneza hizo zinaitwa wreath flowers. Na huwa tuna travel sehemu tofauti tofauti tukienda kuhakikisha ya kwamba mwenda zake amepata befitting farewell.
Okay.
Naam.
Sasa tumemaliza hii sasa.
Imeisha.
So niambie. Turudie tena. Tumetumia maua mangapi?
Moja tumetumia bud leaf hapa nyuma. Pili tumetumia gladiola. Tatu tumetumia chrysanthemums ambayo niliwaambia kwa ufupi ni mums. Nne tumetumia roses ambayo tuna roses za lime green kisha white. Tano tumetumia gafantas. Sita tumetumia stromeria. Saba tumetumia green bottle brush. Nane tumetumia astromeria. Kisha tisa tumetumia gypsophila.
Baba, kwa mtu ambaye anakutazama na anakufuatilia, je, kuna mbinu tofauti ambao unatengeneza maua yako apart from hiyo umetuonyesha eneo pedestal?
Naam. Mbinu ni tofauti. Kama hii ya kwanza ambayo tumeifanya saa hizi inaitwa pedestal arrangement. Kisha kuna nyingine ambayo inaitwa centerpiece.
Okay. Mtazamaji, asante sana, umetazama makala ambayo tumefunzwa na huyo bingwa. Ni mtu ambaye ametaja mengi kuhusiana na yeye, namna ananasa soko, anatumia utaalamu wake ambao anaufahamu kabisa, baadaye ajipatie hela mfukoni. Angalia namna maua yanapendeza, kumaanisha kwamba tunahitaji utunzaji unaofaa wakati tunatekeleza chochote, hasa kule shambani na hata sokoni. Kuvutia wateja, unahitajika kupenda kazi yako, namna bingwa amesema. Kuna wakati mmoja ametaja kwamba aliwahi kuwa mwalimu na sasa angependa kuendeleza ualimu wa kufunza watu namna ya kutengeneza maua hayo kwa ajili ya soko. Kwa sasa, mtazamaji, tunakwenda mapumzikoni, tukirejea kungali kuna mengi, usikwende popote, salia na sisi, tunakuenzi, tunakupenda sana wewe, pasipo wewe sisi hatupo. Asante sana mtazamaji kwa kutupenda, na bila shaka ni kufahamishe kwamba kipindi hiki cha Kenya's Gold kinapewa udhamini na ufadhili mkubwa na benki ya Cooperative. Iwapo wewe ni mfugaji wa ng'ombe wa maziwa, utajaliwa kikubwa ambacho tunaita milk chillers katika shamba lako, kumaanisha itakuwa ni rahisi kwako kuhifadhi ama kuyahifadhi maziwa kutumia jokofu ambalo linapa nafasi maziwa yako yasiharibike kwa haraka. Na vile vile hawa ng'ombe watakapokwenda katika haja kubwa, kuna samadi. Ile samadi utakusanya na kutengeneza kile tunaita biogas au tope chujio katika shamba lako, na itafanikisha upishi wako vile vile. Yote hayo utajaliwa na benki ya Cooperative. Na namaanisha hivi kwamba kama unahitaji kujiunga na mashirika ya ukulima, basi tafuta watu wengine 9 ili wote mwe watu 10, na itakuwa raha kabisa kule shambani. Pia kama unahitaji wewe kupata utaalam kule shambani, kuna mtaalam tunamuita agronomist kwa lugha ya Kiingereza. Benki ya Cooperative inakupa nafasi ya kupata huyo mtaalam kule shambani. Sasa tunaingia katika awamu ya tatu ya makala yetu, na bila shaka utafahamu mengi kabisa kuhusiana namna ya kutayarisha ama kupanga maua yako kwa ajili ya soko lako. Unapanga namna gani? Tazama makala yafuatayo.
Aina nyingine ama style nyingine ya maua ambayo tunataka kutengeneza inaitwa centerpiece. Centerpiece mara mingi huwa inatumika kuwekwa juu ya meza. Kwa mfano katika harusi ama sherehe kama birthday, unapata kwamba imewekwa juu ya meza.
Okay.
Naam.
Hii sahani ni special ya aina gani?
Hii sahani ni za kawaida, zile ambazo zamani mara mingi, unajua siku hizi kumetokea zile za glasses ama melamine. Lakini mara mingi hizi ni zile sahani ambazo tulikuwa tunazitumia zamani, zile za plastic, si special hasa, lakini ni sahani za kawaida.
Okay.
Naam.
Wakati tunakata hii tunahitaji a very special technique because naona si mattress ya kawaida. Oh, kumbe Si mattress.
Si mattress. Hii si mattress. Hii ni bidhaa ambayo inatumika katika utengenezaji wa maua, inaitwa oasis. Naam, unaikata kulingana, kwa mfano ile ya kwanza, ile tekniki ya kwanza nilikuwa nimetumia oasis mzima, lakini hivi nimetumia a third.
Okay.
Kulingana na sasa unatumia ile oasis kulingana na ukubwa wa maua ambao unataka. Naam.
Oh, okay. Sasa.
Kwa mfano hii ya centerpiece tutatengeza maua ndogo ambayo inaekelewa tu juu ya meza.
Okay.
Naam.
Sawa sawa. So naona unaanza chini tena kupiga raundi na roses.
Naam. Kwanza huwa tunaanza na kando ya oasis.
Ni kama watch.
Naam. Ni kama watch. Ni kama sasa. Kuna hii sehemu ya kwanza, kisha hii sehemu ya pili. Ukishamaliza sasa ndio unaweka katika pembe ya ile oasis.
Okay. Okay.
Naam.
Sawa.
Height ya maua inalingana na ile setup ambayo unataka, ile setup ambayo umefanya chini ndio ita determine ule urefu wa maua.
Urefu. So lazima tuanze na roses kabisa.
Mara mingi roses ndio huwa zinatumika kwa sababu ndio main flowers. Hizi zingine huwa ni fillers.
Okay.
Naam.
Sawa. So utatumia roses, idadi yake ni ngapi ndio ufikie kiwango?
Hapa hivi nitatumia bunch moja.
Bunch moja iko na ngapi?
Bunch moja ina stem 20. Nitatumia tu moja peke yake, kisha nitumie aina nyingine ya maua pia. Kando na roses nitatumia mums.
Oh, ile tena.
Mums, naam. Mums nitatumia 5. Hii yote inalingana na bei ambayo mteja mmeelewana na mteja wako. Kwa hivyo mimi kulingana na mteja wangu wa leo, nitatumia 5. Kisha ukimaliza pale nitaongeza aina nyingine ya maua ambayo inaitwa Alstroemeria. Hii niliwaambia ni aina moja ya fillers, hii ni ya kujazilia pale ndani. Naam.
Hizo ni ngapi sasa?
Hizi nitatumia bunch mzima ambayo ina stem 10 katika utengenezaji wa hii aina nyingine ya maua ambayo inaitwa centerpiece. Na hii ndio style rahisi kabisa.
Hata mimi ukinionyesha mara kadhaa.
Mtu akija kujifunza, hii ndio huwa style ambayo tunaanza nayo, maana ni rahisi, nyepesi na mtu anaweza akashika kwa haraka.
Okay.
Kisha maua yake pia ni mafupi wakati unakata.
Okay.
Kwa hivyo unaanza na ile kitu ndogo, kisha mtu anapanuka polepole akienda kufanya sasa zile design complicated.
Unapanda. Okay. Sawa sawa. Wewe namna unasema kwamba kuna mtu ambaye anakuja hapa. Je, kuna watu ambao umewatrain wewe?
Nimetrain wengi wengi, saizi wengi ni maflorist wanajitegemea. Nafurahia maana walimu wangu haukuenda bure.
Au kwenda bure?
Na
Sawa sawa. So malengo yako makubwa wakati unafanya hii kazi kule mbele unalenga nini baba?
malengo yapo, tunalenga vitu vingi. Niliwaambia kwamba hapa hivi ndio napata mtaji wangu, kwa hivyo ningependa kwamba ipanuke zaidi, niwe na kama kampuni na ikiwezekana hata shule ya ufunzaji wa maua. Naam, naweza sikia raha sana na nikiwa na moyo ambao umeridhika kabisa pale ambapo nitaona kwamba nimefika kiwango cha kuwa mwalimu na nina shule ya ufunzaji wa kutengeza maua.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Naam.
Wakati mmoja umekwenda mahali umealikwa, lakini si wewe ulitengeneza ama ulipanga maua, na umewahi kuta kwamba yule mtu alitengeneza amefanya makosa?
Naam. Makosa yapo, huwa yanatokea. Tumeenda sehemu tofauti, tumealikwa, unaweza pata umealikwa harusi, umealikwa labda kama ni birthday party. Punde tu utakapoingia katika ile sherehe utagundua kwamba kuna makosa ambayo yamefanyika. Lakini sasa yale makosa yatabaki kwako wewe. Huwezi ukaenda kukosoa kwamba huyu mtu wako huyu alikosea hapa na hapa na pale. Hiyo itabaki ni wewe ujue jamaa alifanya makosa hapa na pale, lakini hauwezi ukaingilia ile, maana yake ile haikuwa biashara yako. Kwa hivyo huwa tunasema stick to your lane.
Ni kweli.
Naam.
Kile ambacho umelipwa sana, je, imewahi tokea siku moja ukapata hela nyingi kuliko siku nyingine, na ni kipi ambacho kilichangia ukapata hela hizo nyingi kuliko wakati mwingine?
Katika huu mtaji wangu, kuna wakati mwingine tunapata hela mingi, na mara mingi huwa ni inalingana ni client gani ambayo umepatana naye. Kwa mfano kuna ule customer ambaye amekuja, hana uwezo mkubwa, ama mapato yake ni madogo, utamuuzia bei tofauti ukilinganisha na ule ambaye mapato yake ni makubwa.
Okay.
Naam. Kwa hivyo kuna zile nyakati ambazo tunapata wakati mwingine unatoka na pesa mzuri, wakati mwingine faida inakuwa ni kidogo.
Sawa sawa.
Naam.
Hamna tatizo. Tunaendelea vizuri?
Tuko salama, tuko sawa kabisa. Naam.
So unarudia ile maua yote ambayo tulitumia kwa ile pedestal.
Hii haina, kuna maua mengine ambayo haina. Naam. Hii tutatumia aina chache kwa sababu hii ni kidogo tu itakuwa ishamalizika.
Okay.
Si as complicated na inahitaji maua mingi kama ile ya kwanza. Katika utengenezaji wa maua, kitu cha kwanza ambacho unahitaji hii bidhaa ambayo inaitwa Oasis ama floral foam. Utaiweka ndani ya maji.
Okay.
Usifinye, yenyewe itazama polepole, itanyonya maji kisha itazama.
Itanyonya maji.
Ikishazama iko sawa.
Okay.
Naam.
Ni kipi kingine ambayo unahitaji?
Kitu chingine ambacho unahitaji ni chicken wire. Tunaita chicken wire, sengenge ya kawaida ile ambayo watu wanatumia katika ufugaji wa kuku. Ukisha soak Oasis yako imeingia maji kabisa, tutaitoa kisha tuikate ile shape ambayo tunataka.
Okay.
Naam.
Na baada ya hapo tuanze kupanga maua yetu sasa.
Kisha baada ya pale upangaji wa maua unaanza rasmi.
So ni kuchomoa.
Ni kuchomoa sasa. Unaiondoa tu kisha unakata ile shape ambayo unataka katika kutengeza maua yako. Naam. Kwa mfano sasa hii arrangement tunaikata hiyo Oasis itatoa sehemu tatu, sehemu nne, unaikata katikati into half, kisha
Acha nikushikie. Okay. Tena into.
unakata tena. Kwa hivyo hii style ya kutengeneza maua itatoa shape ambayo tunaita garland ama swag. Naam.
Sasa.
Hii mara mingi inatumika ukienda katika harusi utapata kuna ua limepita either horizontally ama imetengeneza V shape. Naam.
Umeongea vizuri, umenifunza mwanafunzi wako, lakini kuna kijana ambaye amekutazama mahali na angependa kuingia hapa, neno lako kwake ni lipi?
Nashukuru kwa kututembelea. Kwa yule kijana ambaye angependa kuingia katika hii kazi ya maua, kitu cha kwanza ni kazi ambayo inahitaji uvumilivu na mtu wa kujituma. Maanake ni kazi ambayo inahitaji, mara mingi kazi yetu tunaifanya tukiwa tumesimama. Unaweza ukapata umesimama siku nzima. Hiyo ina maana kwamba umesimama seme masaa 24 ama 12. Pale ndani labda utapumzika kama nusu saa peke yake. Maanake umeenda katika sherehe umepata harusi ni kubwa na mko na muda mfupi kuhakikisha kwamba ile kazi imeisha. Kwa hivyo itabidi usimame muda mrefu. Kwa hivyo inahitaji uvumilivu na uwe pia ni mtu wa kujituma. Naam.
Sawa sawa, lakini pia hela zipo hapa, sio? Kwa sababu kuna kijana angependa kuingia lakini anaogopa huenda nisipate kitu.
Hela zipo, hatuwezi tukakataa hiyo kauli. Manake ukisikia mtu yuko Nairobi, analala, anakula, anavaa, unaona? Hiyo inamaanisha kwamba huwezi ukakosa mtaji, lakini si kwamba mtaji wenyewe ni mkubwa vile.
Okay.
Naam.
Sawa sawa.
Ni ule mtaji wa kawaida.
Napenda sana Kiswahili chako kwanza. Mtaji ni mtu ambaye unaelewa vile vile. Umesema kuna neno moja umetumia hapo, nafurahisha sana, kauli. Bila shaka Kiswahili chako kizuri. Umesikiliza kutoka kwake Sam, mwalimu alikwenda shule kusomea walimu, lakini baadaye kaamua atakuwa anafunza watu hapa. Lengo lake kubwa ni kwamba siku moja atafungua taasisi yake, taasisi yenyewe itakuwa inahusika na masuala ya maua, na umesikiliza mwisho kule akisema kwamba hapa kuna hela. Kwako kijana na kujitosa ulingoni sasa na kujituma. Umeona tumefunzwa namna ya kupanga, lakini baadaye yeye atapeleka kwa mteja wake.
Mtazamaji, mimi kusema ukweli ningekuwa kati ya wanafunzi walio na raha kabisa kama ningeketi katika darasa hili la Kenya's Gold, kwa sababu mwisho wake ni kupata hela mfukoni. Yule bingwa ametaja mambo mengi kuhusiana na maua tangu tulipozindua kule mbele. Yeye aliwahi kuwa mwalimu, lakini akatupilia mbali kuingia hapa, kumaanisha kuna siri ndani ya maua. Maua yako ametaja kwamba unaweza fanya mahuruji ama kuexport kwenda kimataifa na utajaliwa mengi kupitia hilo. Kubwa zaidi ni kuwa tajiri kupitia kilimo. Nisemeje sasa, mtazamaji ambaye umetufuatilia, tunafika kikomo cha kipindi chetu, lakini hakimaanishi kwamba tunakamilisha kabisa kabisa. Ni siku nyingine, kesho itakuwepo na utasoma tena, na itakuwa ni raha kabisa kwako kutufuatilia kila wakati. Iwapo una rafiki yako ambaye afahamu Kenya's Gold, mfahamishe kwamba hapa ni nyumbani, utasoma zaidi na utaibuka mshindi baadaye. Nisemeje sasa, salia na Mwenyezi Mungu, kumbuka tatimiza ndoto, tutafaulu sana. Jina langu ni Emmanuel Terer.
Kenya's Gold. Brought to you by Cooperative Bank of Kenya.
And the Cooperative